Wewe ni Mungu, hakika wema na fadhili zako zitatufuata siku zote za maisha yetu. Sifa na heshima ni za kwako, sifa na heshima ni za kwako. Hatuchukui hata tone la utukufu wako. Unastahili peke yako, unastahili peke yako, unastahili peke yako, unastahili peke yako, unastahili peke yako. Mungu ninasema unastahili peke yako. Hayupo wa kufananishwa na wewe, hayupo wa kufananishwa na wewe. Na ndio maana unastahili peke yako, unastahili peke yako. Hayupo, hayupo. Mwimbaji mmoja alisema amezunguka kila mahali, ametafuta kila mahali, amefananisha kila mahali, hakuona wa kufanana na wewe, hakumkuta mwingine, hayuko. Hakuna anayeokoa kama wewe, hakuna anayeponya kama wewe, hakuna anayeongoza kama wewe, hayupo. Hakuna anayefundisha namna yako unavyofundisha, hayuko. Nani mwenye upendo mkubwa kuliko wewe? Hayupo. Tumeona upendo wako pale msalabani, hauwezi kulinganishwa na kitu. E Mungu, hayupo. Ndio maana anasema unastahili peke yako kupokea sifa na heshima na tukuzo. Unastahili peke yako, peke yako, peke yako, unastahili peke yako. E Mungu, hata kama mapepo na nguvu za giza na miungu mingine inajitahidi kujiinua, lakini haiwezi kafikia mahali ulipoinuka. Umeinuka, uko juu sana, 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 uko juu sana. Ndio maana unaitwa wewe ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa. Tuhudumie tena e Bwana jinsi inavyokupendeza. Asante kwa upako wako ambao umetufunika nao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mwenye pumzi aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya nne, tunabakiza siku moja, siku ya kesho. Kwa hiyo tunahitaji kutumia muda huu vizuri, na Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema kuombea maamuzi ya kifedha katika lango la nyakati, katika lango la nyakati. Kuombea maombi ya kifedha katika lango la nyakati. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Wale ambao tumekuwa tukifuatana tangu tumeanza, au umekuja siku moja utakuta ninaanza na huo mstari kwa makusudi kabisa, kwa sababu ndio tuliopewa mahali pa kuchanulia katika kile kilichoko. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Nilikwambia ni malango mawili makubwa mahali pamoja, malango ya kinyakati. Nyakati zina malango zake, na ukisoma kwenye Biblia utaona jinsi Biblia inavyozungumza. Lakini hapa tunaambiwa juu ya mwezi kuwa lango kwa ajili ya miezi mingine na kuwa lango kwa ajili ya mwaka. Na tarehe ile ya kwanza inakuwa lango kwa ajili ya tarehe zile za mwezi, na dakika ya kwanza inakuwa ni lango kwa ajili ya saa zilizoko katika siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hii ni habari ambayo tumekuwa tukiitazama kutoka kwa wana wa Israeli, na Mungu anatusemesha katika lugha tuliyo nayo, na katika lango hili la nyakati tulilo nalo, bado tuko mwanzoni mwa mwezi, Kwa hiyo kwa kutizama kwenye maandiko ni lango kubwa, na nilikwambia ukubwa wa lango inategemea vitu gani vinapitishwa kwenye hilo lango. Umuhimu wa lango unategemea ni kitu gani kinapitishwa kwenye lango hilo. Mwaka 2026 ni lango kubwa, ni lango kubwa, ni lango kubwa. Wale ambao wamekuwa wakifuatilia vitu nimekuwa nikizungumza miaka kadhaa iliyopita, nilizungumza juu ya miaka mitatu kwa pamoja, 2024, 2025 na 2026. Tuko 2026. Kuna lango kubwa linafunguka kubwa, na kuna vitu vingi vinapita, na ni kazi yangu kukuandaa kwenye vile ambavyo Mungu anataka nikuandae navyo. Tuko watumishi wengi dunia hii na nchi hii, kila mtu anapewa kitu cha kwake afanye kwa uaminifu kwenye nafasi yake, na mimi najitahidi katika Bwana ili nisije nikaulizwa kwamba nilikupa taarifa na upate kuandaa hawa watu kuwasemesha. Itakuwa ngumu sana kujibu wakati Mungu ananipa nafasi kama hii. Kwa hiyo ninajitahidi kuomba kwa Mungu nisikufundishe kile ambacho ninatamani kukufundisha, kwa sababu viko vitu vingi, lakini nikufundishe vile ambavyo Mungu anataka vikuandae kwa ajili ya kile ambacho amekikusudia kwa ajili ya maisha yako. Popote pale ulipo unaponifuatilia, Bwana Yesu asifiwe. Na katika semina hii tunaangalia masuala ya maamuzi. Nilikwambia msisitizo hauko kwenye fedha, uko kwenye maamuzi yanayofanyika juu ya fedha. Jana tumezungumza kwa upana kidogo. Tunaangalia maamuzi yanayofanyika juu ya fedha katika lango la nyakati, katika lango la nyakati, na msisitizo ambao upo na utaendelea kuwepo hautakuwa pesa unazokuwa nazo mkononi, lakini aina ya maamuzi ambayo unafanya juu ya pesa iliyopo ulionayo ndiyo itakayoamua hatima yako, maamuzi yale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tulikuwa tunaangalia uamuzi wa pili toka siku ya pili, hata jana, hata leo tunaangalia uamuzi wa pili ambao nilikwambia fanya uamuzi moyoni mwako wa kuutumia mfumo wa uchumi wa ufalme wa mbinguni ili kuongeza kipato chako. Fanya uamuzi moyoni mwako wa kuutumia mfumo wa uchumi wa ufalme wa mbinguni ili kuongeza kipato chako. Unaweza ukajiuliza kwa nini utumie mfumo wa ufalme wa mbinguni wakati uko duniani? Ni kwa sababu Mungu alikusudia na mpango wake wa uumbaji ndivyo ulivyokuwa, ya kwamba dunia hii isijiendeshe kwa mfumo mwingine isipokuwa mfumo wa ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni umeendelezwa kuja ulimwenguni. Upande huu wa huku duniani tumeongezewa miili. Upande ule wa kiroho wana vitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilipoingia haikukataa tu maelekezo ya Bwana, lakini ilikataa mfumo wa ufalme wa mbinguni na wenyewe ukaondoka. Na ndio maana hatua kwa hatua kiagano Mungu amekuwa akifungua kurudisha ule mfumo wa ufalme wa mbinguni katikati ya wanadamu na katika mioyo yao, ili waendelee kutumia, waendelee kutumia. Ndio maana wale ambao wanafanya sala ya Bwana, kati ya kitu ambacho unakisema kila wakati, ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Uje wapi? Duniani. Ufalme wako uje.
Uje wapi? Duniani. Kwa nini uje? Kwa sababu hakuwepo. Kwa nini uje? Kwa sababu tuna uhitaji kwa ajili ya kunufaika na kile ambacho Mungu amekikusudia ndani ya kila mmoja wetu na ndani ya kila kitu alichokiumba katika mazingira tulionayo. Changamoto iliyoko ni kwamba aliweka dunia chini ya dhamana ya mwanadamu akiwa amemwekezea vitu ndani yake vimsaidie. Mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi na dunia kampa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ufalme unapokuja katika Agano Jipya, inakuja katika ngazi ya juu zaidi kiufanisi, kiutendaji. Ni Mungu yule yule, lakini agano tofauti. Tutaliona tu polepole ninapoenda hapa mbele. Nitaka niweke picha kidogo kwa wale ambao labda ni mara ya kwanza wananisikia popote pale walipo, labda hapa uwanjani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Alafu juzi nilisema umuhimu mmojawapo wa kutumia mfumo wa uchumi wa ufalme wa mbinguni ni kukusaidia kwenye changamoto za kivita kwenye eneo la kifedha hasa ambalo linakuja kwenye lango hili na kuendelea huko mbele. Na tulitaja vita kadhaa wale waliokuwepo. Tulifikisha vita ya 5. Nataka tupitie kidogo vita ya 6 au changamoto ya 6. Wale wanaoogopa kutumia neno vita, unaweza kaandika changamoto, lakini ni kitu kile kile tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ya 6 ni hii: vita vya usimamizi. Vita vya usimamizi wa mzunguko wa fedha ulimwenguni katika mifumo ya uchumi. Vita vya usimamizi wa mzunguko wa fedha ulimwenguni katika mifumo ya kiuchumi. Vita au changamoto, kwa wale walioandika changamoto ya usimamizi wa mzunguko wa fedha ulimwenguni katika mifumo ya uchumi. Niweke kwa makusudi kidogo, uweke picha pana, picha pana tunapoangalia. Nilizungumza siku ya kwanza, nilizungumza siku ya pili kwamba changamoto hizi si za nchi moja, ni lango ambalo ni la ulimwengu. Kuna vitu ambavyo utakuwa unaviona vinatokea kwenye nyanja tofauti tofauti, kwenye nyanja tofauti tofauti ambavyo usingevitegemea. Na ndio maana unahitaji maandalizi ya Mungu chini ya ufalme wa mbinguni ili ukuandae kwenye maeneo tofauti tofauti. Kama nilivyosema, Mungu ana watumishi wengi sana ambao anawapa vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kubeba. Mungu hakupi kila kitu ili upate muda kila anachokupa ukifanyie kazi ya kutosha. Kwa sababu ukitaka kuzungumza kila kitu utakuwa unazungumza bila kuingia ndani, kwa sababu huna muda. Lakini Mungu anagawa kama vile ambavyo headmaster anavogawa masomo kwa walimu, vitu vya kufanya kwenye shule. Ile kwamba huyu anafundisha physics haina maana hajui hesabu. Ile kwamba huyu anafundisha jiografia haina maana hajui historia. Ni mgawanyo wa kazi.
Na Mungu kaweka hivyo hivyo. Wako wengine ndani ya Tanzania, wengine wako nje ya Tanzania, lakini kama neno lako Mungu kaliteremsha, hata kama limeteremshwa wapi, uwe na uhakika Bwana ni mchungaji mwema, atahakikisha neno linakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alipata muujiza wake siku ya Jumapili wakati anatusikiliza tukiwa Kijenge. Hakuliona tangazo, na tulilitangaza kwa muda mfupi sana kwa makusudi tu. Tungelitangaza sana pale kanisani ingekuwa shida kukaa. Kwa hiyo tutangaza nafikiri siku mbili tatu kabla. Wale wa Kijenge walikuwa wanajua kwa muda kidogo. Huyo mtu anasema ameona hilo tangazo kwenye status ya mwenzake. Akakaa hapo na akapata muujiza wake siku hiyo hiyo ya vitu ambavyo vilikuwa vimekwama kimfumo, pesa zake. Siku hiyo hiyo baada ya kumaliza maombi saa 7, haikupita muda mrefu, masaa mawili matatu, kapata muujiza wake. Kwa nini nakueleza hii kitu? Hakujua nitakuwa Kijenge, lakini Mungu alijua. Hakujua huyo mtu kwamba nitakuwa nimebeba neno kwa ajili yake, lakini Mungu alijua. Mungu ndiye aliyeamua kumkutanisha. Nisingepewa huo ushuhuda nisingejua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitu kitakachotokea. Viko vitu vinne ndani ya vita vya usimamizi wa mzunguko wa fedha ulimwenguni. Viko vitu vinne, viko vingi, lakini hapa nimepewa nikueleze vinne. Cha kwanza, kutatokea kuzoofishwa kwa makusudi kwa usimamizi wa sheria za kimataifa na za kitaifa. Kutatokea kuzoofishwa kwa makusudi kwa usimamizi wa sheria za kimataifa na za kitaifa zinazosimamia mizunguko ya fedha. Kutatokea kuzoofishwa kwa makusudi kwa usimamizi wa sheria za kimataifa na kitaifa zinazosimamia mizunguko ya fedha ndani ya mataifa na baina ya mataifa, ndani ya mataifa na baina ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaandika, ngoja nirudie mara ya mwisho alafu nisonge mbele. Kutatokea kuzoofishwa kwa makusudi kwa usimamizi wa sheria za kimataifa na kitaifa zinazosimamia mizunguko ya fedha ndani ya mataifa na baina ya mataifa. Kwa wale ambao hawaelewi ninazungumza nini juu ya mzunguko wa pesa, nikizungumza kitaalamu labda linaweza likakusumbua kuelewa, lina maana pana kidogo kiuchumi, lakini nizungumze na wewe lugha nyepesi tu ambayo itakuwa rahisi. Sidhani kama umewahi kufikiri kwamba hii shilingi 10,000 unaitoa sadaka unaweza ukakutana nayo ukiwa Songea. Unaweza ukakutana nayo ukiwa Songea. Imefikaje? Imepita mikono ya wangapi? Imeingia benki ngapi? Katika kuzunguka kote huko imefanya nini? Hapa ilitolewa kama sadaka. Hapa kanisa lilikuwa linanunua mabati, na yule mtu aliyenunua mabati anaenda kununua kitu kingine, au anamlipa mshahara mfanyakazi wake. Ile 10,000 inaenda, yule mfanyakazi anaenda sokoni ananunua kitu, Mama anayeuza sokoni anachukua. Usije ukashangaa sana kama umeweka alama kwenye shilingi 10,000, baada ya miaka 4 5 ukakuta imekurudia mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kwa wale ambao sasa wanaangalia kitaalamu, ukiona nchi ina noti nyingi zenye kubeba pesa nyingi, ujue uchumi wao sio mzuri. Ndio maana unaona Wamarekani noti yao ya mwisho ni 100, dola 100. Nilienda nchi moja, sitaki kuitaja, nilikuta noti ya laki. Laki. Kwa nini? Thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa kiuchumi ni wa kiulimwengu. Kuna sheria za kimataifa ambazo zinatakiwa zisimamie na wale watu ambao wamepewa nafasi mbalimbali kusimamia kwamba huyu mtu ana pesa za Kitanzania lakini anataka kununua mafuta nchi fulani, anawezaje akanunua yale mafuta na ana pesa za Kitanzania? Kuna taratibu zake, kuna sheria zake, zipo. Zipo. Mtu anataka kununua pamba ya Tanzania lakini anatokea Ukraine, ana pesa za Kiukraine lakini anataka kununua pamba ya Tanzania. Kuna utaratibu uliowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachokuambia ambacho nilionyeshwa, kutakuwa na uzofishaji makusudi wa hizo sheria. Ziko za kimataifa na ziko za kwenye mataifa tofauti tofauti. La pili, usimamizi wa bei katika masoko husika utadhoofishwa. Usimamizi wa bei katika masoko husika utadhoofishwa. Kuna masoko ya kimataifa, kuna masoko ya kitaifa, kuna masoko ya eneo, kuna masoko ya kijiji. Wewe andika tu, kama hujaviona wewe andika tu, visubiri. Usimamizi wa bei katika masoko husika utadhoofishwa na utasukuma aina fulani ya mzunguko wa pesa. La tatu, fedha zinazozunguka katika mfumo rasmi zitakuwa chache kuliko fedha zinazozunguka katika mfumo usio rasmi. Hiyo ni ya tatu. Fedha zinazozunguka katika mfumo rasmi zitakuwa chache kuliko fedha zinazozunguka katika mfumo usio rasmi. Kwa lugha nyepesi, kwa wale ambao hawajui tofauti yake, pesa ambazo zinazunguka kwenye mfumo rasmi zinajulikana na mfumo wa benki, chini ya benki kuu. Kila nchi na benki kuu, kazi yake mojawapo ni kusimamia mizunguko ya fedha, fedha inayohusika na nchi yenyewe, fedha za kigeni zinazoingia kwenye nchi. Ni kazi ya benki kuu katika nchi husika kufuatilia mwenendo wake, na kila moja ina maana yake, lakini nitaka upate kujua. Kwa hiyo kama pesa Haipiti kwenye mfumo rasmi ambao benki wameweka wa mzunguko nchini. Ni vigumu sana kuisemea kiuchumi, kwa sura ya kiuchumi, kwa thamani ya kiuchumi, kwa sababu hawajui inaingia wapi, inatoka wapi, inanunua nini, inafanya nini, hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo, kwa mfano, kama huna account benki, au sasa hivi sasa kuna uwekezaji wa pesa kwenye simu, labda kama hujajua ile kwamba huna account benki, lakini unatumia pesa kwenye simu, pesa yako imeingizwa kwenye mfumo rasmi bila wewe mwenyewe kujua. Inajulikana ni pesa ipi, ngapi, inapita kwenye mfumo upi, lini, saa ngapi, kwa ajili ya mzunguko ule. Inasaidia kujua ni kitu gani kinaendelea kimzunguko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni kama vile ambavyo tungeweza tukasema kuna mikopo ambayo unaipata kutoka kwenye mifumo rasmi ya mikopo, na kuna mikopo ambayo unapata nje ya mifumo rasmi. Umenielewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ya nne. Sasa hilo sio swala la nchi moja. Watapambana wa Marekani, watapambana wa Rusi, watapambana wa China, watapambana wa Afrika, watapambana wa sehemu mbalimbali. Ni kitu kipo. Sasa hivi kipo, lakini si kwa nguvu sana hiyo. La nne, juhudi za kutatua madhara ya changamoto hii ya mzunguko au madhara ya vita hii tunayoitizama. Juhudi za kutatua kutalenga vitu vitatu: kupata mtu wa kusimamia, mtu sahihi wa kusimamia. Juhudi za kutatua madhara ya vita hii ya mzunguko ya kifedha, ya usimamizi wake, zitalenga kwenye vitu vitatu: kupata mtu wa kusimamia, si tu mtu, mtu sahihi. Ya pili, kupata mfumo mpya kuliko ulioko. Na nyingine ni kuimarisha mifumo iliyoko badala ya kuleta mfumo mpya kabisa. Ya kwanza zitalenga kupata mtu sahihi wa kusimamia. Ya pili, kuleta mfumo mpya pale inapotakiwa. Ya tatu, kuimarisha mfumo ulioko badala ya kuweka mpya. Na angalia kitakachokuweko kikubwa kwenye sehemu zote tatu. Kuona namna ambavyo uchumi unaweza kuendelea bila kutumia pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake uchumi uendelee bila kuwa na mabadilishano ya noti, hela au coins. Okay, unaziona ziko sasa, huhitaji kutembea na pesa mfukoni. Ukiwa na simu yako na ina pesa kwenye simu, unalipa. Inawezekana hujajua, lakini kidogo kidogo wanaendelea kukusaidia kuzoea kutokuwa na hela mfukoni. Unapopewa kadi, iwe ni debit card, iwe ni credit card, Kazi yake ni hiyo, usitembee na hela lakini ulipe. Sasa angalia, ukilipa wanajua wapi umelipa, kwa hiyo wanaweza wakazifuatilia. Kwa nini? Kwa sababu ya ugomvi ambao unakuja wa thamani na kuthaminisha pesa za nchi. Mwingine atakuwa anamwambia mwenzake pesa yako thamani ndogo. Huyo mwingine atasema umepimaje? Umepimaje? Hii pesa ina thamani. Mgogoro umeanza kidogo kidogo. Kwa hiyo mifumo mbadala na usimamizi wake unatengenezwa kwa upya. Sasa swali linakuja la msingi, yanatuhusu nini sasa sisi? Yanatuhusu nini? Yanatusaidia kitu gani? Lakini kati ya kitu ambacho kinagusa kila mtu ni mfumo wa uchumi na pesa. Wale tuliokuwa Kijenge niliwaambia miaka kadhaa iliyopita, watoto wakiwa wadogo, nilianzisha darasa la pesa nyumbani, Bible study. Na nafikiri kwenye notice zangu nafikiri na masomo 30. Nilikuwa nawaambia hivi, haijalishi unaenda mbinguni au jehanamu, ukiwa hapa duniani unahitaji hela. Unasoma au usomi, unahitaji hela. Uwe ni mkubwa au ni mdogo, hela. Tatizo ni kwamba pesa, usipojua namna ya kuzishughulikia, zinakuvuruga. Ziwe chache au ziwe nyingi, zinakuvuruga. Lakini pia si masomo unayapata. Tunajifunza masomo ya pesa kama somo maalum, lakini halitakiwi kuwa somo maalum, linatakiwa liwe somo la kila mtu, sio la ngazi fulani. Lazima lianze huku chini. Unasema ni kwa nini? Okay. Unaenda na mtoto kanisani. Siku zote umekuwa ukimtolea sadaka. Hajazaliwa umemtolea sadaka, yuko tumboni umemtolea sadaka, amezaliwa umemtolea sadaka. Sasa unaenda naye, anafika mahali anaanza kuwa na nguvu kidogo, unachukua na pesa yako, ukifika saa ya kutoa sadaka unamwekea mkononi, unaenda kuikunguta kwenye kikapu. Kwa hiyo anajua ya kwamba kwenda ni hivyo. Tulikuwa tunawafundisha namna ya kumtazama Mungu unapomtolea pesa, mpe heshima yake. Tulipofundisha namna hiyo, Joshua wa kwetu alikuwa anakataa ukimpa sadaka pesa iliyochakaa. Ukimpa pesa iliyochakaa kupeleka sadaka kanisani anakataa. Anasema siwezi kumpelekea Mungu imechakaa hivi. Lakini nilianza nao wakiwa wadogo. Sasa sikwambie uige, lakini natamani kile kitu ambacho watoto wanakutana nacho wakiwa watu wazima, wanakutana na hela, hawajui namna ya kufanya, hawajui kwenye maandiko Biblia inasemaje. Au hujajua ya kwamba kila imani ina mafundisho yake juu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo utakutana nayo tu mahali, hata kama hutaki kukutana nayo pesa, utakutana nayo mahali. Na utajikuta hujui kitu cha kufanya. Na inapofika kwenye mizunguko, na hasa tunapozungumza juu ya kuongeza kipato chako, ufalme wa mbinguni ukusaidie, ni lazima ujifunze kwenye Biblia vitu Mungu anavyofanya. Ngoja tuangalie mfano kidogo tu, na vingine tutaendelea navyo kesho, lakini tuangalie mfano kidogo wa Yusufu akiwa Misri.
Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo sura ile ya 47 mstari ule wa 13 mpaka wa 18, lakini nitasoma mistari michache. Mwanzo 47 mstari wa 13 mpaka wa 18 inasema hivi: wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana. Hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Angalia mstari ule wa 18. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha, na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu, hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka unisikilize vitu vichache hapa. Hii ni habari ya Yusufu mwana wa Yakobo akiwa Misri baada ya kupewa kazi na Farao alipomtafsiria ndoto iliyomweleza juu ya nyakati zilizokuwa zinakuja mbele, miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa, na akapewa nafasi ya kusimamia. Sasa kaangalie, tunaangalia sasa ile miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya njaa. Biblia inasema mwaka wa pili, mwaka wa pili, bado miaka 5, mwaka wa pili, nchi ya Misri, nchi ya Kanaani, pesa zilikwisha kwenye mifuko na mahali popote watu walikuwa wanaweka pesa zao zilikwisha kabisa. Walizitumia mwaka moja tu zikaisha. Mwaka wa pili hawana pesa, hawana wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ukizungumza saa nyingine picha zilizoko kwenye Biblia watu wanafikiri haziwezi kutokea. Umewahi kufikiri nchi yote ya Misri na Kanaani hamna hela, hakuna mtu mwenye hela, hayupo isipokuwa Farao. Isipokuwa Farao. Zile pesa zilikuwa Yusufu akizikusanya anapeleka kwa Farao. Tutazizungumza baadaye kidogo, lakini nataka uone hii picha. Ziliisha. Kitu gani kimeziondoa mikononi mwao? Mzunguko kilichokuwa kinasukuma mzunguko wa pesa. Kitu gani kilikuwa kinasukuma mzunguko wa pesa? Kasome Biblia yako. Inasema kwa nafaka walizokuwa wananunua. Kwa hiyo daka vizuri, kwa miaka 2 pesa zote za nchi zote mbili zilikuwa zinaenda kwenye sekta moja tu, kwenye maduka ya chakula. Maduka ya nguo walikuwa wanafanya nini? Wanafungua, wanafunga, wanafungua, wanafunga. Vipaumbele vya wananchi wa Misri, vipaumbele vya wananchi wa Kanaani vimebadilika kabisa. Hakuna anayepeleka kununua nguo, hakuna anayelipa school fees kama wangekuwa wanalipa school fees, hakuna mtu anayetumia kwa ajili ya kitu kingine chochote, ni kununua chakula. Kwa hiyo ghafla ule mzunguko wa pesa ukafuata mkondo mmoja tu wa nafaka. Wangekuwa na makanisa kama leo, hakuna sadaka ya hela kanisani. Inawezekana hujapiga hii picha, piga hiyo picha.
Wale mlioko kwenye biashara mnaelewa. Unaweka hoteli hapa, unasikia hoteli ya mwenzako inajaa, ya kwako unamaliza wiki nzima hata chumba kimoja hakijakaliwa. Kitu gani kinafanya ule mzunguko wa pesa zinazotakiwa kwenda kwenye sekta ya mahoteli zisije kwako? Kwa nini ziende kwa yule tu, ziende kwa yule tu? Umewahi kujiuliza? Fungua duka. Kuna mtu alikuwa ananiambia anafungua duka, anamaliza wiki nzima hakijanunuliwa kitu. Jirani yake kila siku jioni anafunga na milioni 5, milioni 6, milioni 10. Jirani yake ana bidhaa zile zile kama alizo nazo. Dukani kwake wanaingia, wanatizama, wanabishana bei, hawanunui. Jirani yake wananunua. Hizo ni pesa za namna gani ambazo zikikuona wewe zinakimbia? Zikiingia kwenye duka lako zinamwambia mwenye hela, hapa stoki, hapa stoki, hapa stoki. Anaingia duka lingine anasema hapa sawa, hapa sawa. Unaona ananunua, habishi hata bei. Lakini kilitokea kipindi kile. Sasa fikiria, hawana pesa, wamefikisha miaka miwili. Biblia inasema kuna miaka 5 inayokuja. Lakini kitu kingine kilichotokea, thamani, daka vizuri, thamani ya fedha ya nchi ya Kanaani iliamuliwa na ununuzi wake wa nafaka katika nchi ya Misri. Kwa hiyo kama wewe unanunua zaidi kutoka kwa wenzako na wewe huzalishi vitu vya kutosha, pesa yako inakuwa haina nguvu kimataifa. Kisemo cha mjini, watakulalia tu kwenye kubishana bei, maana huna kitu. Kanaani katika kipindi kile haikuwa na kitu cha kutoa. Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa kinatakiwa saa hiyo ni chakula, nafaka. Walizokuwa nazo kwenye nchi ya Kanaani zimeisha. Wakasikia Misri ziko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kitu kingine. Yusufu alipokuwa akikusanya fedha kwa kuuza nafaka, alikuwa anazipeleka kwa Farao, anazipeleka kwa Farao, anazipeleka kwa Farao, anazipeleka kwa Farao. Sasa unisikilize lililo bi yake kwenye hii. Misri haikuwa na mfumo wa kurudisha zile pesa kwenye mzunguko wa kiuchumi. Walikuwa na mfumo wa kupokea, walikuwa hawana mfumo wa kutoa. Hawakuwa na central bank. Wale ambao wamefuatilia masuala ya uchumi, wazo la central bank lilitokea hapo kwamba lazima aweko mtu ambaye atasimamia zile pesa zinazoingia zipate utaratibu wa kurudi tena kwenye uchumi, la sivyo uchumi unakufa. Ndio tofauti ya ziwa la Galilaya na bahari ya chumvi. Galilaya inapokea, inatoa, iko hai. Ile ya chumvi inapokea, haitoi, imekufa. Pesa zako kama hazina mzunguko wa uzalishaji, uchumi wako utakufa. Farao hakuwa na maarifa hayo. Yusufu kamsaidia kukusanya. Bwana, kazi ulionipa hii hapa. Anazifanya nini zile pesa? Hajui. Sasa unisikilize, pesa zote za Kanaani, pesa zote za Misri ziko kwa Farao, hazina faida kwa ajili ya yale mataifa yote mawili, hazina faida kwa ajili ya wale wananchi. Kwa nini? Kwa sababu hazirudi kwa ajili ya kuweka msukumo katika mchakato wa uchumi kwenye zile nchi zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah.
Ndio maana kila wakati lazima ucheki hili. Nakuwekea tu vitu vichache vichache vitakusaidia hii. Lakini kingine, unisikilize vizuri. Yusufu alikuwa msimamizi wa uchumi wa nchi mbili kwa miaka 7. Kanani hawakumpa hicho cheo, lakini madamu hawana chakula watasubiri maamuzi yao ambayo Yusufu afanye. Kasome Biblia yako. Wamisri walipoanza kupata shida, wakampita Yusufu, wakaenda kwa Farao kwamba tuna njaa. Farao akasema nendeni kwa Yusufu, atakalowaambia fanyeni. Akaweka mamlaka ya maamuzi kwa Yusufu, aamue uchumi unaendaje kwenye miaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Yusufu kilichomshangaza kuliko vyote ni Mungu kuwa kituo muhimu cha mzunguko wa kipesa katika zile nchi zilizokuwa na shida wakati ule. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ukisema kulikuwa na shida katika dunia yote. Lakini wanaposema dunia yote, maana yake zile nchi zilizokuwa zinafahamika kwa wakati ule kwamba ndio dunia. Hakukuwa na chakula. Si tu Kanani peke yake, kulikuwa na nchi zingine. Lakini inapofika kwenye pesa, pesa za Kanani ziliisha, za Misri ziliisha. Zile pesa zote zilizokuwa zinatoka kwa ajili ya kununua nafaka, angalia kituo cha kwanza ambacho zinafikia. Hata wakikusanya namna gani, haziendi kwa Farao mpaka zipite kwanza kwa Yusufu. Okay, sasa nijibu swali lako. Kama Mungu asingemwandaa Yusufu na mafundisho ya namna ya kukaa na mizunguko ya fedha, unasema unajuaje? Yusufu aliwaambia ndugu zake kwamba pamoja na kwamba mlikuwa mmenuia mabaya, lakini msikasirike. Mungu aliniandaa, Mungu alinitengeneza ili anitangulize mbele yenu kwa ajili ya kuhifadhi maisha ya watu. Kwa hiyo alikuwa amepita kwenye shule na uwekezaji wa Mungu. Angeweza kusema hamna kitu cha namna hii. Amepewa ile ndoto ana miaka 17. Amepewa nafasi ya kusimamia ana miaka 30. Ameota ndoto akiwa Kanani. Hakuna vurugu, hakuna njaa, hakuna kitu chochote. Ndio maana watu wengi sana Mungu akiwasemesha mambo yajayo wanakuwa kama wale watu wa kipindi cha Nuhu, wanaangalia kama kuna mvua. Hawajaona mvua, wanajua huyu jamaa anatania na kitu anachosema. Alafu mvua ikija wanazama. Kati ya upendo mmojawapo ambao Mungu anao kwa watu wake ni kuwapa taarifa ya mambo yajayo, na bi yake ni kuandaa kwa ajili ya mambo yajayo, kwa sababu Mungu hawezi kukupa taarifa kama hana bi yake ya kukuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sasa unisikilize. Ufalme wa mbinguni uliwekeza ndani ya Yusufu kiagano na kinyakati. Mungu yule yule wa Yusufu ndio Mungu wetu. Alisimama kwenye agano la Ibrahim, na sisi tunasimama pia kwenye agano la Ibrahim katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Ikiwa mfumo wa ufalme wa mbinguni ulimwandaa Yusufu, uwe na uhakika wa mfumo wa ufalme wa mbinguni unaweza ukakuandaa na wewe. Unaweza ukakuandaa na wewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Na kama ufalme wa mbinguni uliingia gharama kuwekeza katika maisha ya Yusufu elimu hiyo na maarifa hayo, uwe na uhakika ufalme wa mbinguni unaweza ukawekeza ndani yako na wewe ukakupa maarifa ambayo yanahitajika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unisikilize, Mungu akiwekeza maarifa ndani ya mtu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na akakuwekea na kitu cha kwake, yako mambo mengi sana. Uwe na uhakika sio kwa ajili yako peke yako. Sio kwa ajili yako peke yako. Mungu anapowekeza kitu ndani yako sio kwa ajili yako peke yako. Ndio maana Biblia iko wazi kabisa, akikutajirisha ni kwa ajili ya kulifanya imara agano lake. Ndani ya agano lake kuna vitu vya kwako, kuna baraka ya kwako, kuna baraka ya watoto wako, kuna baraka ya mataifa, kuna baraka kwa ajili ya kazi yake, kuna baraka kwa ajili ya watu wenye shida. Zote unaletewa, unakuwa kituo. Unakuwa kituo ambacho Mungu amekiweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini unanipa kufundisha hiki kitu? Akaniambia kwa sababu ninatafuta mtu ambaye yuko tayari niwekeze ndani yake. Ninatafuta mtu. Aliposema tu namna hiyo, akanipeleka kwa Farao. Kwa sababu kati ya kitu ambacho Yusufu alimwambia baada ya kumpa tafsiri, alimwambia tafuta mtu. Ndio kitu cha kwanza alimwambia tafuta mtu, tafuta mtu, tafuta mtu. Na Farao alisema tupate wapi mtu kama huyu? Maana yake ghafla akapitia kwenye kumbukumbu zake zote, akavuta CV zote alizokuwa nazo. Alikuwa mfalme, alikuwa anajua watu wake. Akasema tupate wapi mtu kama huyu? Karabasha karabasaka. Na Mungu anatafuta mtu ambaye atakuwa tayari kukubali kuwa uwekezaji wa Mungu kwenye maisha ya kwake, sio tu kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili nyakati zitakapoanza kupiga kelele zikisema tupate wapi mtu, Mungu atakuwa anasema ninaye kule Arusha, ninaye kule Mbeya, ninaye kule Kenya, ninaye kule Uganda. Atakuwa anasema ninaye. Wakati wanasema tupate wapi mtu, wengine hawajasikia ninachosema. Watu wote wanaotangaza nafasi ya kazi wanajiaminisha kwamba kuna mtu aliandaa mtu wanayemtaka. Kama dunia imejifunza hilo swala kwamba linawaandaa watu watakaotakiwa kwa ajili ya sekta mbalimbali baadaye, si zaidi sana hayo maarifa yametoka ndani ya Biblia yanawasaidia watu, lakini wale watu wa Mungu ambao Mungu anataka kusimama pamoja nao wako mbali sana na hayo mafundisho. Na kwa sababu hiyo Mungu akitaka kuandaa hawapati watu walio tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mataifa yatakapokuwa anasema tupate wapi mtu atakayetusaidia katika nyakati hizi, Mungu atakuwa naye. Kwa nini? Kwa sababu ulikubali. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kanisa litakapokuwa linauliza tupate wapi mtu, kutakuwa na mtu. Familia itakapokuwa inauliza tupate wapi mtu, itakuwa na mtu. Taasisi itakapokuwa inasema tupate wapi mtu, itakuwa na mtu. Nchi inayohusika na wewe ikisema tupate wapi mtu, itakuwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swala ni kwamba Mungu anatafuta mtu ambaye yuko tayari.
Kusema tayari haina maana ya kwamba useme tu ndio. Maana yake ni kwamba ndani yako uweke moyo wako kwa utayari ambao Mungu atakupa utulivu. Wale walioko katika masomo au walioko kwenye sekta ya elimu au walioko kwenye sekta ya uwekezaji wanajua ya kwamba kumwandaa mtu kwa ngazi fulani kunahitaji utulivu. Awe na utulivu wa kukaa, awe na utulivu wa kuvumilia. Saa ingine anataka ajifunze hesabu za kidato cha pili darasa la kwanza. Wanajua kwa nini wanakupa kidogo kidogo, wanakupa kidogo kidogo. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako haiwezi kubeba vitu vyote kwa wakati mmoja, inakutengenezea kidogo kidogo. Wakikupa hesabu ngumu, unaweza ukachukia hesabu, kumbe ndiyo inayotakiwa kwenye kile Mungu alichopanga kwa ajili ya maisha yako. Kwa lazima watizame, wakufundishe kidogo kidogo. Daktari anakaa miaka 6, miaka 7. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwekezaji unaotakiwa kule ndani. Unaenda unakuta mahali pengine mchungaji anakaa miaka 5, mahali pengine mchungaji anakaa mwaka mmoja, mahali pengine inafuatana na jinsi ambavyo inapangwa. Swala ni kwamba yule mwekezaji anawekeza kile kitu kufuatana na kile anaona kitahitajika baadaye, kitahitajika baadaye. Kwa hiyo mwekezaji yoyote lazima aone mbele. Ndio maana haiwezekani kupanga masuala ya elimu bila kujua mbele kuna kuja kitu gani, bila kujua kutakuwa na hitaji la watu wa namna gani, wa umri wa namna gani, wenye hali ya afya ya namna gani, kwa sababu unaweza ukawekeza kwenye elimu ukaharibu kwenye afya, na hiyo elimu isiwasaidie. Kwa hiyo lazima vyote viende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini Mungu anaweka uwekezaji wa namna hiyo? Waulize wale wanaoweka uwekezaji, watakuandaa. Kama ni uwekezaji wa kufaulu mtihani, watakuandaa kufaulu mtihani. Kama ni uwekezaji wa kufaulu mtihani na kwenda kufanya kazi, kufaulu vitu utakavyokutana navyo, watakuandaa pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaendesha gari, inategemea nani alikuwa anakufundisha kuendesha gari. Kama hajakufundisha namna ya kujihami na ajali, unahitaji kurudi akakufundishe. Mwambie tu, hukunifundisha hiki. Zimbabwe walianzisha kitu kinaitwa defensive driving, kuendesha kwa kujihami. Yaani usifikiri kila mtu aliyoko barabara ana akili zake zote. Unasema unaongea kitu gani? Hawawezi wakatengeneza uwekezaji kwa mtu wa engine bila kuwekeza kwa mtu atakayetengeneza engine ikiharibika. Na kwa sababu hiyo kuna vitu utapitia kwenye maisha ya kwako, kuna vitu utakavyopitia kwenye maisha ya kwako ambavyo wewe utaviona ni vigumu, lakini kumbe ni sehemu ya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Nenda kaangalie Mungu alichompa jaribu la kwanza. Ndugu mmoja anaitwa Yusufu yule wa Yakobo. Kati ya jaribu alilopewa mwanzoni ni namna ya kushughulika na wivu wa watu ambao hawatafurahia kwa nafasi iliyo nayo. Akapata wivu kutoka kwa ndugu zake, na Mungu akahakikisha ameshinda hilo jaribu, ili atakapokaa kwenye nafasi yake asije akakwama, asije akakasirika, asije akafanya maamuzi ya haraka haraka kwa sababu tu mtu anamuonea wivu. Anakuonea wivu akifikiri hicho ni cha kwako. Si cha kwako, ni Mungu kawekeza ndani. Kama mtu anaona wivu kwa ajili yako, mwambie usinikasirikie, utaniua tu bure, hiki sio cha kwangu, nimepewa, nimekipokea, mimi ni wakili tu, hata sisifiwi mimi, usikasirike nikisifiwa, narudisha utukufu kwake yeye. Haleluya, haleluya. Oh, glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God. Kama mtu anaanza kukuonea wivu, usijaribu kukasirika. Uko kwenye training, uko kwenye training, mwambie Bwana, nafanyaje na watu wanaoona wivu? Kama wanaona wivu saa hii ndio ninaanza tu, ndio ninaanza tu. Je, wakija miaka 5 ijayo, wakija miaka 5 ijayo watafanya fanyaje?
Oh, nitie nguvu katika utu wa ndani. Mwambie Mungu akutie nguvu katika utu wa ndani, ili hata wanaoleta wivu ni ndugu zako. Oh, hata wakikukasirikia wewe endelea kuwapenda. Ni ndugu zako tu, ni ndugu zako tu, ni ndugu zako tu. Wala usikasirike, kwa sababu ndani ya kitu Mungu alichokupa kuna portion ya kwao, kuna baraka za kwao. Ukikasirika unaweza ukaishia kuwanyima, lakini ukiwanyima unafunga mlolongo wa kuingia tena baraka zingine. Maana kadri unavyotoa ndivyo unavyoendelea kupokea. Kadri Mungu anavyokutajirisha anategemea uendelee kutoa. Rapakashatarabasike. Haleluya, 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 haleluya. Kasome Biblia yako, kasome habari za Yusufu, utaelewa alipokuwa anapitishwa kwenye shule. Unakumbuka alipotumbukizwa kwenye shimo na ndugu zake walipokuja. Sasa muona yule mwota ndoto anakuja, wakamtumbukiza kwenye shimo lisilokuwa na maji, na Rubeni alikuwa anajaribu kukwepesha wasije wakamuua. Umewahi kufikiri ndugu zako waliotoka tumbo moja na wewe au baba moja na wewe wanavyokutizama kwenye shimo, mioyo yao yote inakuwazia ufe. Ufi basi. Karabashatarabasike. Rekarapaka. Mungu hawezi kuruhusu uwekezaji wake ufe kabla hujafika Misri. Resandaraka. Oh, kama umetumbukizwa kwenye shimo, umefukuzwa kazi, watu wanakutukana, uko kwenye shimo, ujue hauko peke yako. Mwekezaji anapima temperature yako wakati uko kwenye shimo, anapima kiroho chako wakati uko kwenye shimo, anakuja kuangalia moyo wako unadunda namna gani wakati uko kwenye shimo. Akiona anazidiwa, anajifunua na kukuambia jipe moyo, jipe moyo mkuu, mimi ni Bwana mabwana, niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dayari. Unamwambia Mungu, na wewe uko kwenye shimo? Anakuambia ndio kabisa. Ndio maana ya msalaba, kwamba nilishuka duniani nikufuate kwenye matope yako, nikufuate kwenye shimo lako, ili ipate kujulikana ya kwamba hakuna shida ambayo utakayokaa, hakuna shida shetani atakupa, Mungu hatakusaidia. Hakuna shimo atakalo kutumbukiza, Mungu hatakutoa. Wewe upate kujua kama umekutana na shimo dogo saa hii, uwe na uhakika mbele kuna shimo kubwa. Hilo lilikuwa zoezi. Kama alikutoa shimo la kwanza, la pili atakutoa. Rapa karabashaka. Haleluya. Oh, Mungu anatafuta mtu, lakini sio mtu tu hivi hivi, mtu ambaye yuko tayari atengenezwe misuli yake ya imani, misuli yake ya kufikiri, misuli yake ya kukaa katikati ya watu. Haleluya, haleluya. Angalia, babake Yusufu alimuona huyu mtoto si wa kawaida, hana namna ya kujieleza, lakini si wa kawaida. Akamnunulia kanzu nyeupe. Kaangalie wivu wa wale watu kwenye kanzu, wakalichukua, wakachinja mbuzi, wakaitumbukiza, wakaichana chana, wakabeba alama kupeleka kwa baba yao, kupeleka kwa baba yao kwamba tambua hii nguo ni ya mtoto wako. Baba anaangalia, hii inafanana, basi lazima ameliwa na wanyama, kumbe wamemuuza. Unisikilize, walimvua vazi la nje, lakini hakuweza kugusa vazi la shule ya Mungu. Rapakarabashaka. Kama kuna uniform ukiwa darasani hapa duniani na mbinguni kuna uniform, inajulisha ya kwamba unajua. Kama unafundishwa kwenye kuendesha gari huku duniani wanaweka kibao cha lena, hata mbinguni wanakupa kibao cha lena, kwamba unamuona anahubiri yeye ni lena. Unaona huyu anakemea pepo, huyu ni lena. Unaona huyu anasoma Biblia, huyu ni lena. Kwa nini? Ili wale ambao wanaendesha vizuri wakuheshimu wakati unajifunza. Haijalishi ya kwamba wanadamu wanataka kuvua Nguo yako ambayo inawakilisha kutambulika kwako. Wanaweza kuharibu utambulisho wa kwako, lakini kuna utambulisho wa Mungu ambao amekuvika, hawezi kuuvua. Rapakarabashaka, hawezi. Akavaa nguo zingine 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 zingine. Nenda kaangalie alipopewa nafasi ya kusimama kwenye nafasi ya uongozi na Farao, kaangalie kitu alichopewa. Alinyang'anywa vazi alilokuwa, akapewa vazi. Maana yake wale wanaokuheshimu wana vazi lako kwenye mioyo yao. Kama wengine hawataki kukutambua, wao wanakutambua. Kama wao hawataki kukupa heshima, wanakupa heshima. Oh, kama watu wa ndugu zako hawataki kukusaidia, Farao atakupa heshima. Rapaka rapaka. Kama wanakuaibisha mbele za watu, Farao atakuheshimisha mbele za watu, atakuvalisha. Rapakarabasha. Watakuja kukukuta umevaa vazi bora kuliko ulilopewa na babako, bora kuliko lile vazi ambalo wamelichafua. Hawana namna sasa ya kuja kukuvua tena. Shetani hawezi kuchukua utambulisho Mungu anaokuwekea. Wanadamu wanaweza wakakutukana, lakini hawezi kuchukua vazi la Bwana. Hallelujah. Glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God. Ndio maana kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anaweka watumishi wake sehemu mbalimbali kimavazi. Kwa nini? Ilikuwa inaonyesha katika ulimwengu wa roho kuna mavazi tunapewa yanayotutambulisha. Mungu angekufungulia macho alafu ukaonyeshwa vazi nililovaa, utashangaa. Sio hili, na vazi lingine. Na saa nyingine nabadilishiwa mavazi kufuatana na eneo na shughuli ninazopewa. Kama unafikiri natania, soma Biblia yako. Umewahi kujiuliza, leo namkuta mchungaji ana kanzu nyeupe, kesho ana nyeusi. Wewe unafikiri labda ile imechafuka amebadilisha. Wana sababu zao za kiutumishi. Kwa nini anavaa anavovaa? Kwa wale ambao wana maaskofu ambao wana fimbo, kuna vitu hawezi kusema bila fimbo. Hata kama anapata shida kusoma Biblia, watamshikia mic, watamshikia, lakini fimbo hatampa mtu kumshikia. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nenda kaangalie. Biblia inatuambia walipomuuza aliingia kwenye utumwa. Yalikuwa mazingira magumu sana kwake. Na saa nyingine Mungu anakupa nafasi, unapita mahali ambako ni kugumu sana. Kwa nini? Maandalizi. Maandalizi yaliyoko kule mbele. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo hata kama unapita mahali pagumu sana, uko kama vile mtumwa, tizama ndani yako. Kama umemkubalia Mungu kwamba awekeze ndani yako, uwe na uhakika utumwa uwepo usiwepo, uwekezaji unaendelea. Hallelujah. Hallelujah. Watakuwa wanashangaa. Na ndio maana usisikie vibaya wakati unapita mahali pagumu sana, unasikia kama wakina Paulo na Sila, unasikia pambio la kusifu linakuja, lakini una pingu mkononi, lakini una kila kitu mkononi, kimekufunga. Unasema hapa sio mahali pa kushukuru, unasikia kushukuru ndani yako. Hapa sio mahali pa kumsifu Bwana. Bwana yuko wapi? Mbona ameniacha? Ninapita katika hali ngumu namna hii, napita katika hali ngumu namna hii, lazima Mungu ana upendeleo. Mbona jirani yangu anapita mahali pazuri, akiomba anajibiwa haraka, ametolewa kwenye utumwa haraka haraka. Darasa lake la utumwa linategemea kazi iliyoko mbele. Darasa lako la utumwa linategemea kazi yako iko mbele. Usiwaulize madaktari.
Kwa nini wanakaa miaka 7 wakati wao wanakaa mwaka mmoja unaingia kazini? Wao wanakaa miaka 7. Inategemea uwekezaji, inategemea uwekezaji. Na kwa sababu hiyo Mungu anakutazama mahali unapopita, una utulivu wa kiasi gani? Kwa sababu hata kama unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, yuko hapo hapo. Angeweza akazuia ile bonde usipite, lakini kuna kitu utapata huko ndani. Hataki tu kukutengeneza uwe kama robot, anataka akutengeneze mtu ambaye utakuwa unasikia. Ndio maana maandiko yanasema Yesu alijaribiwa kila namna kama sisi, ili awe mtangulizi wa wokovu wetu. Kwa nini? Kwa sababu amepitia mahali tunapitia, ili ukimwambia anaelewa, ukilia analia na wewe, alafu anakuambia jipe moyo, mimi nilipita hapo hapo nikashinda, na wewe utashinda katika ushindi wangu. Hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God. Hallelujah. Wale wasomaji wa Biblia wanajua jinsi ambavyo Yusufu alisingiziwa uongo nyumbani kwa Potifa. Si mnakumbuka? Okay, ilikuwa shule. Kwa sababu ukiwa mwaminifu kwenye nafasi yako utasingiziwa kila aina ya kitu. Kama unatania, kamuulize Yusufu, kamuulize Daniel, watakusimulia. Kwa sababu wanatafuta kila mahali kukuchafua ili usikubalike, upoteze nafasi yako. Kwa hiyo kama hujui namna ya kushughulika na watu wanaokusingizia, wanakusingizia, unakasirika, uko tayari hata kunyukana ngumi. Unafanya kitu cha namna gani? Sikiliza, kama ni kosa lipeleke kwa Bwana, tubu haraka. Kwa nini? Ukitubu Mungu amefuta, anasamea, anafuta. Kesho wakiamua kukushtaki kwa Mungu, Mungu anauliza mnamsema yupi? Nasema fulani. Fulani yupi? Nipe majina yake matatu. Wanataja majina yako matatu. Anatizama kwenye record. There is no record. Kwa nini? Ukitubu Mungu anasamehe. Sio tu kwamba anasamehe. Katika Agano la Kale kulikuwa na kumbukumbu ya dhambi. Katika Agano Jipya anasamehe, anafuta, anaondoa kumbukumbu. Unasimama mbele zake kama vile hujawahi kufanya dhambi, si kwa sababu yako, lakini kwa sababu umemwamini yule aliyekufa na kuchukua dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakikusingizia usikasirike. Kwa nini? Wao wamechukua silaha ya uongo. Unayo kweli ndani ya moyo wako, unajijua wewe ni nani. Simama hapo. Oh, simama hapo katika huo ukweli ulionao, ukweli ulionao. Alafu unamwambia Mungu nithibitishe, Mungu nitetee, nitetee. Hawaelewi ninakopita, wamenisingizia, wamekaa kila aina ya kikao. Kisikusumbue, ng'ang'ana na Mungu akutetee, ng'ang'ana na Mungu atakutetea. Kwa nini? Kwa sababu anapokuwa mwekezaji wa kwako ni mdhamini, ndiye anayelipia school fees yako, ndiye analipia gharama zote za chuo chako ili umalize salama. Haleluya, haleluya. Yatakuja maneno mengine kama mshale, kama mkuki, lakini usisahau hata ukiwa shule, vaa diria haki kifuani, vaa diria haki kifuani, shika ngao ya imani kwenye mkono mmoja na upanga wa Roho ambao neno la Bwana, funga kiunoni kweli ya Bwana, vaa utayari ndani yako, weka na kofia ya chepeo ya wokovu, ili kila wanachosema wakitaka kuua kufikiri kwako, wanakutana na wokovu wako. Una punch uko sema huyu jamaa ameokoka, hatani, anasonga mbele. Oh, wanapiga kwenye kifua chako, ile diria haki inakuondolea hicho. Kwa nini? Unajua wewe ni nani ndani ya Bwana. Wewe unajua wewe ni nani ndani ya Bwana. Hubatishi, hubatishi, hubatishi. Wanatafuta kukukatisha tamaa, wanakuta umevaa viatu vya utayari. Unawaambia pamoja na mambo yote haya bado ninasonga mbele, Bado ninasonga mbele, bado ninasonga mbele. Oh, kwa nini? Mungu anatafuta mtu ili kusudi watakaposema Mungu tunahitaji mtu wa namna hii, ajue mahali ulipo, ajue mahali ulipo, akukutanishe na kazi ambayo wewe umeitiwa miaka yote ilikuwa bado haijafika. Haleluya, haleluya. Ukiona kama vile unachelewa, usikasirike. Yusufu alipita kwenye jaribu la kusahauliwa miaka miwili. Kuna watu uliowaomba wakusaidie hawakupigia hata simu. Unawaandikia message wala wajibu. Unajua kabisa wako kwenye uwezo wa kukusaidia lakini hawajibu. Unisikilize. Haya ni mambo ya kinyakati. Yule mtu angeenda kumsaidia pale alipotoka tu, asingekuwa na kazi. Kwa sababu kazi yake ilikuwa inategemea nyakati. Ile ndoto ilikuwa haijaja, asingekuwa na kazi ya kufanya. Lakini ndoto ilipokuja, lango lake likafunguka. Lango la nyakati lilipofunguka, likafunguka juu ya yule mnyweshaji wa mfalme, kiasi ambacho akasema nimejua kosa langu, nimejua kosa langu. Yeye anafikiri tu ni kwamba alikuwa amesahau kimakusudi. No, kwenye nyakati Mungu akikupangia nyakati zako, kuna vitu vingine unaweza ukafikiri amekusahau. Kuna watu unazungumza nao unaweza ukafikiri wamekusahau. Jipe moyo mkuu. Yesu ni Alfa na Omega. Nyakati yoyote inaanza ndani yake na inaishia ndani yake. Na katikati ya nyakati ya mwanzo na mwisho, yeye ni Bwana, Bwana wa nyakati. Na kwa sababu hiyo, kama nyakati yako bado, usipate shida. Anajua namna ya kukutunza, anajua namna ya kukutunza, anajua namna ya kukutunza. Oh, yule alikuwa jela akapata kibali kwa yule mkuu wa jela. Kwa nini? Kwa sababu ni mwekezaji wa Mungu ambaye anaweka kitu huko ndani yako. Anajua mahali gani atakupa kibali. Popote pale ambapo Mungu anataka upite, uwe na uhakika hata kama uko shule una kibali chako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huna kazi una kibali chako. Mungu anafanya kile ambacho amekikusudia. Mlango ukifunguka utashangaa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Ni kukueleza kuna mahali umekuwa ukipita si pepesi. Mungu haangalii hapo unapopita. Akiangalia hapo unapopita, anaangalia kesho yake, anakuruhusu upite unapopita. Kama umepata kile kitabu nilichoandika cha kukataliwa kwenye mifumo, unahitaji kusoma. Nimeweka sura kama 2-3 kuelezea tu hilo, jinsi Mungu anavyoshughulika na leo yako kwa ajili ya kukuandaa na kesho yako. Watu wengi sana hawajui hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuandaa uwe kituo cha kuratibu baraka za wengine. Mungu anakuandaa uwe kituo cha watu kupata tafsiri ya mawazo walionayo ambayo hawajui yana maana gani. Mungu anataka uwe kituo cha watu ambao wanatafuta msaada, wanajua wakija kwako watapata msaada bila shida ya aina yoyote. Karabashakorobo renda rabakoro rapakoko. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema sema ndio. Ngoja watiu ni nyimbo hapa mara moja. Rabakorobosike. Kama ndani yako unasema ndio kwa Bwana, unaweza kumwambia sijaelewa kila kitu, lakini nimejua ujumbe mmoja unaniandaa. Unataka kusonga hapa mbele, songa hapa mbele. Niombe upako wa Mungu juu yako wa kukaa kwenye hilo darasa sawa sawa, kila mtu na nafasi yake.
Ninasema Ndio.
Hallelujah.
Ninasema
Sema
ndio.
ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema, sema
Ndio. Ninasema,
ninasema ndio. Hallelujah, hallelujah.
ninasema
Sema ndio, oh, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema, sema ndio,
ninasema
ninasema ndio,
ndio. Ninasema
ninasema, sema ndio,
ndio, ndio Bwana,
ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema, sema ndio,
ndio, ndio Bwana Yesu, ndio, ndio Bwana,
ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema, sema, sema ndio,
ndio Bwana, ndio, ndio Bwana. Sema, sema, ndio, ndio, ndio Bwana,
ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema, sema ndio.
ndio Bwana Yesu. Sema, I will say
I will say
yes, Lord, yes, Lord. I will say yes, Lord.
yes, yes.
I will say yes, Lord.
We say yes, Lord,
Yes, Lord. Yes, yes, Lord.
yes, Lord, yes, Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord. I will say, I will say, I will say,
I will say, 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 yes, Lord.
yes, yes, Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord.
I will say,
Oh, I will say yes, Lord. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. For thy glory only. Kwa utukufu wako peke yako. Kwa utukufu wako peke yako. Nasikia wimbo mwingine. Nasi
Kia kuita
yes.
na sauti yako
Ni
kasa
safiwe
kwa damu ya kwa nasikia kuitwa
nasi kia kuitwa.
na sauti yako
Hallelujah. Na sauti yako
ikasafiwe.
nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako,
Nasikia kuitwa, nasikia kuitwa
nasikia kuitwa
na sauti yako Bwana
na sauti yako
ikasafiwe,
nikasafiwe kwa damu ya Kwako. Nimesogea
Chini pako
chini pako.
unisafi.
Ni safi kwa damu ya kwako. Nyanyua mikono yako, sema sala hii. Sema, e Mungu, nimesikia kuitwa. E Mungu, nimesikia kuitwa. Ninajua unaniita. Nimesikia sauti yako katika neno la leo, katika neno la leo. Nami nimekuja mbele zako kama nilivyo, kama nilivyo, kama nilivyo, kama nilivyo, upate kunitengeneza unavyotaka, upate kunitumia unavyotaka katika nyakati hizi na zinazokuja. Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unisamehe jinsi unavyonitazama, mapungufu niliyo nayo, dhambi nilizo nazo, madhaifu niliyo nayo, lakini nimesikia kuitwa, nimeitika kwako, nimeitika kwako. Lolote lile unaloliona ndani ya maisha yangu litanisumbua, Bwana Yesu, nalikabidhi pako kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako. Bwana, liondoe ambalo alitakiwa hata kutengenezwa. Mahali pa kutengeneza, tengeneza Bwana, katika jina la Yesu. Oh, nitengeneze kwa upya, nifinyange kwa upya, niandae kwa upya. Gusa roho yangu, gusa moyo wangu, gusa nafsi yangu, gusa akili zangu, gusa kufikiri kwangu, gusa maamuzi yangu, gusa mwili wangu. Niko mbele zako. Bwana, nitengeneze, nitengeneze, nitengeneze jinsi unavyotaka. Nivalishe nguo unayotaka, nivalishe nguo unayotaka, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wameomba hawa, wameomba waliofuatana na mimi mahali popote pale. E Bwana, kama vile ulivyoniambia ya kwamba unatafuta mtu, unatafuta mtu upate kuwekeza, ili wakati dunia inakuuliza tupate wapi mtu, uwe umemwandaa. E Bwana, wakati familia yake inasema tupate wapi mtu, e Bwana, lazima Yakobo alikuwa anasema kaangalie kama mtapata mtu mnayemfahamu mkapate chakula. Hawakujua ya kwamba mtoto wake Mungu alimtanguliza kule, alimwandaa kwa saa kama ile. Rapako rapakaka. Kuna watu wengi sana wanasubiri kuandaliwa kwako. Kuna watu wengi sana wanaosubiri kuandaliwa kwako, wanasubiri kuandaliwa kwako. Saa imefika na saa hiyo ipo ya Mungu kukuweka kwa namna ya mikakati ya ufalme wa mbinguni, kwa ajili ya mfumo wa ufalme wa mbinguni, ili uwe msaada sio kwa ajili yako tu mwenyewe, lakini kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa wale wote wanaomtegemea Mungu. Wewe unakuwa mkono wa Mungu, unakuwa hatua za Mungu, unakuwa miguu ya Mungu. Wakati unaita Mungu akutembelee, unaona huyo mtu anakuja ofisini kwako, anakuja anakutembelea. Ukisema Mungu naomba unijibu, unaona message yake inakuja kwenye simu ikiwa na jibu lako. Rapaka ramanda rapaka resanda rapako resanda rapako oramanda rakoko. Oh, mwili wako unakuwa mwili wa Yesu, anautumia kuwafikia watu mbalimbali. Kinywa chako kinakuwa cha kwake, anazungumza na watu. Rekaramanda rakako resenda rakakoka rekakaramanda. Oh, akili zako na mawazo yako na maamuzi yako yasije yakasahau hili. Katikati ya maisha uko kwenye darasa, katikati ya maisha uko kwenye darasa. Darasa unalopita leo ni kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yako. Haijalishi ni ngumu kiasi gani, haijalishi ni nyepesi kiasi gani, soma kwa uaminifu wote, soma kwa uaminifu wote.
Ukikosea unamwambia Mungu, kwa nini nimekosea hapa? Hata kusaidia, hata kukasirikia. Uko darasani, ndio maana unaitwa mwanafunzi wake. Mwanafunzi wake unajifunza na anakupa kazi wakati bado anakufundisha. Rapaka rapaka, nyanyua mikono yako juu. Shukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Shukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo.
Tunakubariki Bwana Yesu, tunasema asante kwa neema hii ya siku hii ya leo. Ni neema iliyoje Mungu. Sema nasi e Bwana, ulivyosema nasi e Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima Mungu wetu mahali hapa e Bwana, kwa mioyo yetu iliyoweza kupokea na wale ambao wako mbali waliopokea. Tunakubariki wewe Mungu wetu unayetusikizisha e Bwana. Asante kwa kumjalia mtumishi wako, neema yako iwe pamoja naye kwa ajili ya siku ya kesho. Umpe Bwana katika yote uliyeandaa, uliyeweka kwa ajili yetu. Tunaporejea kwenda nyumbani, nenda nasi tufike salama, tupe neema ya kuja kesho kupokea tena yote. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.